شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wadau kwa ujumla wa redio pamoja na TV Ihsaan, nachukua fursa hii kuwatangazia bishara njema ambayo tumeipata leo hii kutoka kwa baadhi ya wadau wa Radio Ihsaan, ambapo leo siku ya Jumanne tumeweza kupokea kifaa muhimu sana katika nyanja ya habari, na kifaa hicho ni kamera ambayo ni ya kisasa, ambayo pia ni kamera ambayo ina uhodari katika kupokea picha pamoja na za video kuweza kuzitoa katika vyombo vya habari ikiwepo TV Ihsaan pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunashukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri huyu ndugu yetu ambaye kweli ameona umuhimu wa kutumia vyombo vya habari katika kuelekeza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwafanya watu kuelewa hii dini, kwa sababu tuna maafa ya watu wamekuwa wengi sana ni wajinga juu ya hii dini. Na vile vile ningependa kutoa shukurani pia kwa wadau wote wa Radio Ihsaan ambao huwa wanachangia michango yao ya kinyonge, lakini Mwenyezi Mungu anailetea baraka kama hii. Hawa tunawapata kwa njia ya kipindi cha Mtanange ambacho ndugu yetu Al-Akhi Nasr bin Shaaban ndio anakisimamia, naye Mwenyezi Mungu amlipe kheri kubwa kwa hii juhudi ambayo anaifanya. Ombi langu na wito kwa ujumla kwamba tuna mengi ambayo tunahitaji kwa ajili ya kuwafikishia waumini hasa na watu wote kwa ujumla ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni jambo ambalo linahitaji juhudi ya kimali, kwa sababu tuko katika jihadi sio ya vita, tuko katika jihadi ya kufanya jina la Allah liwe juu. Kwa hiyo sote tunatakiwa tushiriki katika jihadi hii, na Mwenyezi Mungu anasema bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu. Alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa vijana ambao wamesoma dini wanafikisha ujumbe, lakini sasa upande wa watu wa kheri, matajiri hasa, wamepunguza hasa misaada yao kwa ajili ya kuimarisha hii dini. Kwa hiyo wito wangu kwa aliye ambaye ana uwezo, asiye na uwezo, huu mchango wa shilingi 500 mnaotoa katika redio kwa kupitia Mtanange, wallahi Mwenyezi Mungu anaubariki. Na isitoshe ni kheri kubwa inakufikia wewe msikilizaji wa Radio Ihsaan, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila utachokifanya basi utakikuta huko akhera. Ni malipo makubwa ya kudumu na kuendelea, kwa sababu ukitoa shilingi 500 kwa ajili ya kupeleka kwenye redio, redio ikimfikishia mtu ujumbe wa haki akiukubali, basi wewe kwa mujibu wa hadithi ya Mtume umepata kheri kuliko dunia na vilivyomo. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humuri na'am, akiongoka mtu mmoja kwa kupitia kwako wewe, kwa hii shilingi 500 umesababisha kupatikana shekhe akafikisha ule ujumbe ukawafikia watu wengi, na wewe nawe una fungu kubwa sana, kwa maana unamshinda mtu aliyepata ngawira za mangamia wanononono. Na isitoshe, na riwaya nyingine unawashinda wale, unashinda kheri iliyoko duniani na juu yake. Kwa hiyo ni jambo adhimu, ndugu zangu, tusilipuuze hili. Mimi kwa haya machache nawatakieni kila la kheri wasikilizaji, na tudumu katika kutekeleza mambo ya ibada, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tutakabalie matendo yetu yote. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
هديت قلبي شكرا.
Nipende kuchukua fursa hii kutoa shukurani kwa niaba ya idara ya habari na utangazaji Markazi Kuu. Kwanza kabisa kwa mudiri ambaye ameweza kukabidhi kifaa hiki, tarajia kwamba ni kifaa ambacho kitaweza Kuleta mabadiliko katika idara ya habari, lakini pia na vitengo vyetu kwa ujumla, kwa sababu ni changamoto ambayo tumekuwa nayo muda mrefu katika utafutaji wa habari hasa.